Ya kwanza nitawaunganisha pamoja, kwa sababu kata yetu tumegawanyika. Huwezi kubuni mradi, huwezi kuendesha maendeleo yote wakati watu wamegawanyika. Mimi nitatumia uzoefu, nina uzoefu mkubwa kuweza kufahamu. Kama mnafahamu mimi kwa fani yangu ni ya sanaa, utamaduni. Ninaweza kuwaunganisha kutumia utamaduni. Tukiwa kitu kimoja, ndipo tunaweza kubuni miradi ya maendeleo. Ya kwanza, mama zetu wanatoka asubuhi wanatuacha hapa, sisi wanaume tumelala, wanaenda kuhangaika na mboga usiku, wanakamatwa, wanatupa mboga, wanafanyaje? Mimi kama mbunifu tutabuni eneo lolote hapa la kuweza wakina mama wanakutania kuweza kuweka mboga yao hapa. Tuna vijana wa IT tunawatengenezea mahali, kwa sababu sasa hivi soko ni kwenye mtandao. Mimi ni mtaalamu wa hilo, ili kwamba tunaweza tukauza kupitia mtandao na wale watu wako mjini wanakuja huku, ili wakina mama wetu waweze kubaki kutuandalia chai asubuhi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Lakini nitashirikiana na ninyi kwa sababu sisi ni wakulima huku. Ni lazima pia tuweze tukakaa pamoja tukatengeneza utaratibu na kupanga bei ya mazao yetu. Zamani ukianzia mwaka 88, 90 na hadi 95, mazao ya hapa mboga, kabeji na viazi ndio vinalisha soko la Kariakoo Dar es Salaam. Kwa nini sasa? Kumbe kinachoitakiwa ni ubunifu. Sisi, mimi diwani wenu mkinichagua, mimi ndio diwani, mkinichagua ni kwenda kuhitimisha tu, nitaunganisha kata ya Olturoto, kata ya Sambasha na Olmotonyi. Tutaunganisha wale madiwani, tutaamua kupanga na kwamba ukanda huu otesha mboga, ukanda huu otesha nini. Kidomo cha niko mbele yenu hapa. Mmekuwa mkiniambia mimi ni mdogo. Sasa nimekuwa hata nyangulo tata. Sasa hii ni nafasi yangu. Mimi naomba nikasema kwamba si dhambi nikisema wangapi watampa Njeche kura. Tunyoshe mikono watakaompa Njeche kura. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala!
Marade nga ile sema bongi wei. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Jamani, narudia kuwaomba kura zenu. Naombeni kura zenu zote. Huu ni wakati wangu sasa. Kidumu Chama cha Mapinduzi!